Karibu sana katika chaneli yetu ya Mawaridi Media, na leo tutaweza kuangalia ahadi 15 za Rozari Takatifu. Mama Bikira Maria alitoa ahadi 15 kwa yule au wale watakaosali Rozari Takatifu kila siku. Ahadi hizi aliwapa Mtakatifu Dominiki na mwenye heri Alan de la Roche. Ahadi ya kwanza ilikuwa ni yeyote yule atakayesali kwa imani rozari hii takatifu atapokea neema kuu zenye nguvu. Kumbe tunapata kufahamu kupitia hii ahadi ya kwanza. Kumbe mimi na wewe tukipata kusali rozari kikamilifu na kwa kujitoa kabisa, tukataka tuanze kazi zetu au tumalize kazi zetu kwa kusali rozari takatifu, tutaweza kupata na kupokea neema kuu zenye nguvu, neema kuu ambazo tusingeweza kuzipata, ambazo zingekuwa ngumu sana, au kwa macho yetu na kwa akili zetu tuliweza kuona ni ngumu sana kuweza kuzipata hizo neema zote. Lakini pia ahadi ya pili nasema kwamba naahidi ulinzi wa kipekee na neema za kipekee kwa yule atakayesali rozari hii. Kumbe kupitia ahadi hii ya pili tunapata kuahidiwa kwamba tukiweza kusali rozari takatifu tutapata ulinzi wa kipekee, ulinzi wa kipekee, lakini pia neema za kipekee. Yani unakuwa mtu wa kipekee pekee kwa kusali rozari takatifu. Kwanza unapata ulinzi wa kipekee, yani utapata ulinzi imara ambao unatoka kutoka kwa Mama Bikira Maria kupitia maombezi yake kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ina maana tutaweza kulindwa, lakini pia tutaweza kupewa neema nyingi za kipekee. Na ahadi ya tatu anasema kwamba rozari itakuwa silaha kubwa dhidi ya nguvu za kuzimu. Itaharibu maovu, itapunguza dhambi na kushinda kutofautiana. Ahadi hii ya tatu ina Mama Bikira Maria anatuahidi kwamba kupitia kusali rozari takatifu itakuwa ni silaha kubwa dhidi ya nguvu za kuzimu, kwamba tutaweza kuzishinda nguvu zote, tutaweza kuyashinda maovu yote ambayo yasababishwa au yanakuja kwetu kutokana na vishawishi vya nguvu za kuzimu. Lakini pia kupitia ahadi ya tatu tunapata kufahamu ya kwamba itaharibu maovu yote, yani yale yote ambayo unayatenda kimaovu yataweza kuharibiwa na yataweza kusamehewa, lakini pia itaweza kupunguza dhambi na kushinda kutofautiana. Kupitia kusali rozari takatifu tutapata kuishinda dhambi na tutapata kuoshwa dhambi, na ndio maana tunapata kuambiwa au kupitia hii ahadi ndo tunapata ile faida au sifa ya kusali rozari ambayo tunasema kwamba tutapata kuoshwa dhambi zetu zote, tutapata kuoshwa uovu wetu wote kupitia kusali rozari takatifu. Lakini pia ahadi ya nne ambayo tunaambiwa kupitia kusali rozari takatifu nasema kwamba itafanya fadhila kukua, kazi nzuri kuongezeka, itapatia roho huruma tele kutoka kwa Mungu, itaondoa hamu ya wanadamu kupenda mambo ya dunia na majivuno yake na kufanya wapende zaidi mambo ya mbinguni. Ho, ni kwa namna gani roho hizi zitajifurahisha na kubarikiwa kwa namna hii? Kupitia hii ahadi ya nne tunapata kufahamu na kutambua ya kwamba kupitia kusali rozari takatifu fadhila zetu ambazo zipo ndani yetu zitapata kukua zaidi. Lakini pia kazi nzuri zitaongezeka ndani yetu. Lakini pia kupitia kusali rozari takatifu tutapata kupata huruma kutoka kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria tutaweza kupata huruma.
kwa dhambi zetu. Lakini pia tutapata kuondolewa ile amu ya kupenda zaidi mambo ya ulimwengu huu. Ile amu ya kupenda zaidi mambo ya ulimwengu huu itaweza kuondoka, kwa sababu mambo ya ulimwengu huu ndio yanatufanya tuweze kuwa wadhambi, ndio yanatufanya tuweze kuwa wadhaifu sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kumbe tutaweza kuyashinda mambo mengi ya ulimwengu huu na tutawaza zaidi mambo ya kimungu, yani tutawaza zaidi mambo ambayo yanaweza kutupelekea sisi kuweza kupata kufikia ufalme wa Mwenyezi Mungu. Ahadi ya tano ambayo tunaipata, tunaambiwa kwamba kupitia kusali rozari takatifu, roho zitakazojikabidhi kwangu kwa njia ya kusali rozari kamwe hazitapotea. Kupitia hii ahadi ya tano tunaahidiwa kutopotea kabisa kama tutaamua kusali rozari kikamilifu na kuifanya iweze kuwa sehemu ya maisha yetu. Lakini ahadi ya sita ambayo tunaipata, tunaambiwa kwamba yeyote atakayesali rozari kwa uaminifu huku akiyatafakari matendo makuu ya rozari kamwe hatashindwa na ubaya. MUNGU atamwadhibu katika hukumu yake. MUNGU hatamwadhibu. MUNGU hatamwadhibu katika hukumu yake. Hatapokewa katika kifo asichopangiwa na atabaki katika neema za MUNGU na kustahili kupata uzima wa milele. Kumbe kupitia kusali rozari takatifu, kupitia hii ahadi ya sita, tunapata kuahidiwa kwamba yoyote ambaye atasali rozari kwa uaminifu huku akiyatafakari matendo makuu ya rozari, kitu cha kwanza ambacho atakipata, kamwe hatashindwa na ubaya. Yaani mtu yoyote ambaye anakuombea mabaya, anaomba nini, anaomba mabaya yoyote yaweze kukupata, yaweze kuwa juu yako, hayatoweza kukushinda hata siku moja. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kupitia kusali rozari takatifu hakuna ubaya wowote ambao utaweza kukushinda wewe. Lakini pia ahadi ya pili, kupitia ahadi hiyo ya sita anatuambia kwamba MUNGU hatamwadhibu katika hukumu yake. Oh, ni kwa namna gani tuna neema za kipekee na neema nyingi hizi. Tunaambiwa ya kwamba hutaadhibiwa ukiamua kusali rozari takatifu kikamilifu, hutaadhibiwa na Mwenyezi MUNGU katika hukumu yake. Lakini pia hatapotea katika kifo asichopangiwa na atabaki katika neema za MUNGU na kustahili kupata uzima wa milele. Yaani kifo ambacho utaweza kufa wewe ukiwa unasali rozari takatifu kila siku ni kile ambacho Mwenyezi MUNGU ameweza kukupangia. Kama amekupangia uweze kuishi miaka 200, utaweza kuishi kweli. Kwa hiyo tusali rozari takatifu kiuaminifu, unaweza ukakuta kumbe Mwenyezi MUNGU amekuahidia maisha marefu, amekuahidia maisha mazuri, na kifo hakitoweza kukushinda. Kifo cha mwovu shetani hakitoweza kukushinda hata siku moja. Ahadi ya saba ambayo tunaipata kupitia rozari takatifu anatuambia kwamba yoyote atakayekuwa mwaminifu katika kusali rozari kamwe hatakufa bila ya kupokea sakramenti takatifu za kanisa. Tunaahidiwa kwamba ukiwa mwaminifu na kusali rozari kiaminifu, Mwenyezi MUNGU atakuwezesha. Kamwe hautoweza kufariki, hautoweza kufariki, hautoweza kutoka hapa duniani bila kupokea zile sakramenti zote za kanisa, yani ubatizo, Ekaristi takatifu, kipaimara, kitubio, zile sakramenti zote ambazo tunazipata, zile sakramenti saba zote hautoweza kufa bila ya kuzipata ukiwa mwaminifu kwa rozari takatifu, kwa sababu hofu ya Mwenyezi MUNGU itakuwa inatawala ndani yako. Lakini pia ahadi ya nane ambayo tunaipata, tunaahidiwa kwamba wote watakao kuwa waaminifu katika kusali rozari watadumu katika mwanga wa MUNGU katika maisha yao na saa yao ya kufa, na kupata neema zake tele katika saa yao ya kufa. Watashiriki fadhila za watakatifu waliopo peponi.
Wote watakao kuwa waaminifu katika kusali rozari watadumu katika mwanga wa MUNGU. Watadumu katika mwanga. Mwanga si tunaelewa maana ya mwanga. Mwanga ni mwangaza. Yaani watadumu katika mwangaza wa MUNGU katika maisha yao na saa yao ya kufa, hata kupata neema zake tele katika saa yao ya kufa. Watashiriki fadhila za watakatifu waliopo peponi. Hiyo ni ahadi ambayo tunaahidiwa kupitia kusali rozari takatifu. Lakini pia ahadi ya 9 ni kwamba nitawatoa toharani wale wote waliokuwa waaminifu katika kusali rozari. Mama Bikira Maria kupitia ahadi hizi, ahadi ya 9 anatuahidi kama waamini wa Katoliki tunavyoamini ya kwamba baada ya kifo kuna toharani kwa wale kwa ajili ya hukumu. Toharani kwa ajili ya hukumu. Hukumu whether uweze kwenda mbinguni au uweze kwenda motoni. Kwa hiyo ukiwa toharani na ulikuwa mwaminifu katika kusali rozari takatifu, utaweza kusamehewa dhambi zako. Utaweza kusamehewa na Mama Bikira Maria ataweza kukuokoa, ataweza kukuombea msamaha kwa mwanae Bwana wetu Yesu Kristo, na utaweza kupata kuingia mbinguni, kuona wema ule wa mbinguni. Ni kwa namna gani kuna fadhili za pekee kupitia kusali rozari takatifu. Lakini pia anatuambia kupitia ile ahadi ya 10, anatuambia watoto wangu waaminifu katika kusali rozari watapata fadhila kuu ya utukufu mbinguni. Kama tulivyoweza kusema ya tisa. Ya tisa, kama utakuwa toharani utaweza kuepushwa dhidi ya moto wa milele. Ataweza kukuondoa toharani na kukupeleka na kukuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kukupeleka juu mbinguni. Na ya 10 anatuambia kwamba watoto wake waaminifu katika kusali rozari watapata fadhila kuu ya utukufu wa mbinguni. Kwa hiyo tusali rozari takatifu jamani, ili tuweze kupata fadhila kuu ya utukufu wa mbinguni. Na ahadi ya 11 anatuambia kwamba kupitia kusali rozari takatifu utapata yale yote unayoomba kupitia rozari takatifu. Kwa kusali rozari takatifu utapata yale yote unayoomba. Kwa hiyo kama unaomba, Mwenyezi Mungu, Mama Bikira Maria, nakuomba uweze kuniombea kwa mwana wa Bwana wetu Yesu Kristo niweze kupata rehema hizi na fadhila hizi zote, utaweza kuzipata basi pale ambapo utaamua kuweza kuwa mwaminifu na kuisali rozari takatifu kiaminifu, na ndo ina maana tunaahidiwa. Kwa hiyo wapenzi wafuatiliaji wa makala hii, naomba sote kwa pamoja tuweze kuwa waaminifu katika kusali rozari takatifu na tuweze kumwamini Mama Bikira Maria ili tuweze kupata fadhili hizo. Na hapo tulikuwa tumeweza kufikia katika ahadi ile ya 11. Ahadi ya 12 anatuambia kwamba wote wale wanaoeneza rozari hii takatifu nitawasaidia katika mahitaji yao. Kwa hiyo mimi na wewe hapa tuna wajibu. Mimi na wewe tuna wajibu wa kueneza rozari hii takatifu. Kwa hiyo mimi napaswa kutimiza wajibu wangu kwa kueneza ibada hii ya rozari takatifu, lakini pia wewe una wajibu wa kueneza ibada hii ya rozari takatifu. Na kupitia ahadi hii ya 12, basi na mimi nakuomba kama mimi nilivyoweza kufikishia ujumbe huu kueneza rozari hii kwako mpenzi mfuatiliaji wa makala hii, na kuomba basi na wewe uweze kushiriki makala hii kwa marafiki zako, kwa ndugu zako, ili sote kwa pamoja tuweze kushiriki kueneza ibada hii ya rozari takatifu na tuweze kupata kujivunia na kupata rehema na baraka tele hizi zote ambazo tunaahidiwa kwamba tutaweza kuzipata kupitia kusali rozari takatifu. Lakini pia ahadi ya 13 ambayo tunaahidiwa kuweza kuipata katika kusali rozari takatifu, tunaambiwa kwamba nimepata kutoka kwa mwanangu mtukufu kuwa mawakili wote wa rozari takatifu atapata maombezi toka baraza lote kuu la mbinguni wakati wa maisha yao na wakati wa saa yao ya kufa. Mimi na wewe tunaalikwa kuwa mawakili wa rozari takatifu. Mawakili wa rozari takatifu Haipishani sana na ile ahadi ya 12 ya kueneza ibada ya Rozari Takatifu ili watu wengi na watu wote waweze kumwamini na kumtumainia, lakini pia kuomba maombezi ya Mama Bikira Maria. Ahadi ya 14 tunaahidiwa ya kwamba wote wanaosali rozari hii takatifu ni wanangu na kaka na dada wa mwanangu wa pekee Yesu Kristo. Kumbe kupitia kusali rozari takatifu, mimi na wewe tunakuwa wanake kwanza mama yetu Mama Bikira Maria. Ni fahari gani ambayo unaipata kuwa mwanake Mama Bikira Maria, yaani kuwa kaka au dada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kwa namna gani ya kipekee unapata kufurahishwa au unapata kujivunia kuwa kaka au dada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu mtu, Mungu ambaye aliweza kuja kwetu huku duniani ili kutupatia rehema nyingi na baraka tele. Lakini pia ahadi ya 15 ambayo tunaipata kwa Mama Bikira Maria kupitia kusali rozari takatifu, anasema ibada kwa rozari takatifu ni ishara kuu ya kuelekea ukombozi. Kwa hiyo mimi na wewe tukiamua kuifanya rozari iweze kuwa sehemu yetu ya maisha yetu, ni ishara ya pekee ambayo inakuwa inaonesha ya kwamba unakuwa unauelekea wokovu. Naomba mimi na wewe tuweze kuchukua ili. Naomba uweze kuangalia watakatifu wote ambao unawafahamu, alafu uweze kutafuta nukuu zao ambazo zinahusu rozari takatifu. Hapo ndo utakuja kupata maana halisi ya huu mstari. Ibada kwa rozari takatifu ni ishara kuu ya kuelekea ukombozi. Hakika kabisa ukisali rozari takatifu kwa uaminifu, kwa tafakari, kwa kina, ni ishara ya kipekee ya kuelekea wokovu au wokozi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Amina.